Naam, mtazamaji wa hali gani popote ulipo, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni siku nyingine tena ya Septemba 4. Tunakutana tena katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, sehemu ya Yasemavyo Magazeti. Mimi naitwa Silvano Kaera. Leo kidogo nimekuja tofauti, siku zote mmezoea tukiwa wawili hapa mezani, lakini leo watu wamenisusia, kwa hiyo nikasema hakuna namna, wacha tu nipambane na hali yangu, na niko hapa kwa jukumu moja tu, kukuletea sehemu ya Yasemavyo Magazeti, na kwa haraka haraka tu nikupitishe kwenye magazeti ambayo yametufikia studio kwa siku hii ya leo. Mezani nina gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, pamoja na Nipashe Mwanga wa Jamii. Na nikianza na gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wa mbele kuna taarifa ambayo inasema mataifa 70 kujadili mifumo ya chakula Dar es Salaam. Tanzania itarajia tija, mambo manne, uchumi kuneemeka, mkutano kuvuta mitaji, masoko na teknolojia. Lakini kuna habari nyingine ambayo inasema Bashe asema tutafikia lengo kukuza kilimo 10%. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Majaliwa asema serikali inasikiliza, inasimamia haki, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Na pia kuna habari picha hapa inayoonyesha mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus akizungumza na viongozi na wahariri kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini kuhusu Tanzania kwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa mifumo ya chakula Afrika AGRF Ikulu Dar es Salaam jana. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, ukurasa wa mbele, Dr. Mwinyi asisitiza wananchi kuwaombea viongozi na nchi, ahimiza wazazi kuwafundisha watoto vijana maadili mema. Majaliwa ateta na makampuni ya madini kutoka Korea Kusini, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 6. China Benin zaanzisha ushirikiano wa kimkakati, habari inapatikana katika ukurasa wa 9. Mkutano AGRF utaongeza uwekezaji sekta ya kilimo, ni maneno ya Zuhura Yunus, na hii habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Na habari picha inamuonyesha Rais wa Zanzibar Mwinyi akiwa anatoa hotuba katika moja ya ibada zilizofanyika huko Zanzibar, ibada ambayo imehusu kuiombea Zanzibar. Na tukiangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, fursa tele hizi hapa ni katika mkutano wa mifumo ya chakula, dola zilizoadimika zaletwa nchini, masoko ya bidhaa neema yaja, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Lissu aibuka na tuhuma nzito, waziri acharuka mtaja Mbowe, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari ambayo inasema wasiojulikana wavunja kanisa waiba sakramenti, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Na habari picha inamuonyesha Mhashamu Thomas Kiangia akiwekwa wakfu kuwa askofu mpya wa jimbo la Katoliki la Tanga katika sherehe za kusimikwa zilizofanyika Chumbageni jijini Tanga jana. Na lakini kuna habari picha inayoonyesha viongozi huku wa Wizara ya Kilimo, na hapa kuna waziri wa Kilimo Hussein Bashe pamoja na waziri wa Mifugo Abdallah Ulega, lakini pia kuna waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar Suleiman Masudi Makame. Na sasa tuangalie kurasa za nyuma ambazo zinaandika habari za michezo na burudani. Kwenye ukurasa wa nyuma kwenye upande wa gazeti la Habari Leo kuna habari ambayo inasema Robertinho aipania Power Dynamos, JKT mabingwa klabu bingwa na ndondi, TAMISEMI yakaribia ubingwa muungano. Na habari picha inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiongoza mazoezi ya viungo baada ya kumaliza mbio za hisani zilizoandaliwa na Benki ya Maendeleo na mkuu wa kanisa KKKT kwenye viwanja vya Farasi Oysterbay Dar es Salaam juzi. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo kwenye upande wa michezo, Katibu Fatma wataka wajumbe ZFF kuacha fitina na majungu. TAMISEMI yaikunjua KVZ, Zungu akuno na vipaji Yamle Yamle Cup. Lakini pia kuna tamasha la utalii biashara kuanza Septemba 18. Na habari picha inamuonyesha waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo Tabia Maulid Mwita na naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu wakiwa katika picha ya pamoja na mabingwa kombe la Yamle Yamle timu ya Mbolibolini ambao walishinda bao 1-0 dhidi ya Mazombe FC. Na tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, moja kwa moja tuangalie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa nyuma, ambapo habari ya michezo iliyojitokeza hapa ni mastaa Simba waionya Al Ahly AFL, Ni baada ya draw. Miquissone Shabalala wakumbusha ligi ya mabingwa. Mama wa Aziz Ki amwanika Yanga. Ronaldo afikisha mabao 850. Habari picha inamuonyesha mchezaji hapa wa Yanga Aziz Ki. Nadhani ukinunua nakala yako utapata kujionea habari hizi kwa undani zaidi. Mtazamaji, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndilo linahitimisha sehemu ya Yasemavyo Magazeti kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Silvano Kaera, punde Jahara itafuata.